Haya, kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimetembea mahali panaitwa Melelo. Leo niko site hiyo, kwa ile site ambayo nilianza juzi, mbao ikatuishia, tukarudi tena, mbao ilifika kwa site, tukarudi tena, tukarudi kwa ile site, tuendelee na ile roof ya juu. I think unachukua picha ukiwa mbali kidogo, ndio watu waanze kuona ile kazi ambayo tunafanya. Kuna watu wamekuwa wakisema pale ati mimi ni broker. Nacheka nao sana juu hakuna venye unaweza kuwa unafanya kazi mzuri alafu mtu anasema wewe ni broker. Umekosa kazi ya kufanya? All pass hakuna? Sawa, si unagonga gonga kama hakuna unafanya kazi my friend, usisimame. Eh? Kama hakuna unachukua kazi yenye iko, lakini ukisimama sasa hivi tutasaidiana aje? Hai bwana, wacha mchezo. Okay, najua watu lazima wafuatiliwe zaidi juu wanapenda kukula jaro sana. Poleni. Leo nataka niwaoneshe nikifanya kazi juu kuna wale watu wamekuwa wakisema mimi ni broker. Hey, mnakosea sana nyinyi. Nyinyi hamjui kazi. Kama hujui kazi, wacha kuingilia kazi ya mtu. Hujui. Ongoja uone ile kazi tunafanya sisi. Sisi hatubahatishi kazi. Na ndio unaona clan wengi wamekuwa wakiipenda kazi yangu juu kazi yangu ni mzuri. Kazi yangu hakuna shortcut. Hebu enda mbali kidogo. Kazi yangu hakuna shortcut. Na ile kitu naweza waambia clan wengi, mwache kufanyiwa kazi vibaya roofing sana sana juu unakuta unajenga nyumba yako vizuri kutoka kwa chini, alafu ikifika kwa rendo unatafutiliwa ule mtu ambaye haelewi kazi yake. Please clan, naomba ukitaka kufanyiwa kazi mzuri tafuta Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni mzuri, wengi wamependa, na ndio unaona niko huku leo. Clan wengi, huyu hata huyu alipenda kazi yangu, aliona kazi yangu pale kwa channel yangu ya Facebook akanitafuta, na ndio maana nimepatikana. Hebu wacha tuone kitu ya kwanza, ukianza kuunganisha mbao unafaa uanze wapi? Kitu ya kwanza inafaa uchukue wall pass. Ukichukua wall pass unatoboa, na hebu wacha tuone nikitoboa muone ile kazi ambayo sisi tunafanya. Sisi kazi ya huwa hatubahatishangi. Kazi lazima tufanye kazi mzuri, ndio ukiona kazi yangu pale please usikose kunipea kazi. Msumari ya stainless iko wapi? Eh? Lazima Wakenya tuwafanyie kazi ama ni aje? Lazima kwanza, kitu ya kwanza utoboe mkuu wako hivi, na uchungu usitoboe nini shimo kubwa, ndio ile msumari ambao unatumia ipate kuingia hapa na isizame ndani. Aya, na ndio ipate kuwa strong, lazima utoboe shimo kidogo, sio kubwa na sio ndogo, ndio hiyo msumari yako ipate kuingia vizuri. Nikishatoboa hivi sasa, nikishatoboa, nikimaliza kutoboa hii mkwa, nichukue nipeleke mahali mbao iko sasa, ndio nipate kufanya nini, kuunganisha. Hebu acha tuone inafaa ukate joint kiasi gani. Joint mzuri ni ya kutoka 15 inches, 15 hadi 18, ndio hiyo mbao yetu ipate kuwa strong. Hii saw yangu iko na square. Hii ni angle ya 90 degree na hii ni 45 degree. Ukiangalia hapa hii ni 45 na hii ni 90 degree. Kwa hivyo nikichora hivi, chore hivi, then pande hii. Sasa nipate kuchora hiyo joint vizuri. Then nikimaliza gurumisha mashine.
Naona lazima umake sure hii joint imeshikana vizuri, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong zaidi. Ndio ukibakisha mwenye hapa, hiyo mbao itakuwa weak. Unaona mbao yangu nimeigonga msumari pande hii, pande hii, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri. Ndio ukijenga truss zako make sure ile joint ambayo umeunganisha iko strong vizuri, na ukishagonga hizi msumari ushikanishe mbao yako vizuri, lazima ufunge all pass vizuri. Hiyo mbao ufunge all pass izunguke na 1 inch, iachane na 1 inch vizuri, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri sana. Hebu acha tuone nikifunga all pass, hiyo mbao unafaa kuachanisha hiyo all pass na inchi ngapi? Unafaa uachanishe 1 inch peke yake, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri. Wacha nichukue all pass nifunganishe mbao vizuri, muone ile kazi ambayo tunafanyanga sisi. Shortcut hatutakangi, lazima tufanye kazi venye inafaa. Ndio maana unaona kazi yangu inapendwa na watu wengi, ndio unaona kazi yangu ni mzuri, unaona kazi yangu hakuna shortcut. Kuna shortcut mahali, lazima tufanye kazi vizuri, na tunataka kuwafanyia Wakenya kila mahali muko. Sisi tunafika kwa site na tunawafanyia kazi nzuri, na hakuna siku utakuwa na complain juu ya roofing. Mahali mimi nimeguza huwezi kuwa na shida hata kidogo. Hebu acha nifunge mbao tuone venye mbao inafaa ifungwe all pass. Unaona wengine wanabandika na hiyo kubandika inafanyangi hiyo mbao ikae straight. Lazima mbao ukiunganisha umake sure mbao yako iko straight vizuri. Hata hebu nichukulie mbao uone venye iko straight pale, songe tu mbele kabisa uone hiyo mbao venye iko straight vizuri tena sana zaidi. Unaona hiyo mbao iko sawa, hiyo mbao iko straight vizuri, na ndio unaona kazi yetu lazima roof yetu inyoroke vizuri sana. Ndio sisi hatufanyangi kazi ya shortcut, lazima tufanye kazi venye inafaa. Okay. Kuna all pass kama iko mahali? Aha, sawa. Acha nitafute all pass. Okay, ukitaka kufunga all pass, make sure hapa kwa hii joint lazima uanzie kufunga all pass mbali namna hii. Kitu ya kwanza lazima mwisho hii all pass uingishe vizuri, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri.
Kazi si ati tunafanya tu tufanye, lazima tufanye kazi nzuri. Ndio ukiwa na kazi pale, please tafuta Musa the King of Roofing. Hiyo jina si ati ni jina tu, tunafanya kazi na matendo. Tunafanya kazi ikionekana ile kazi unafanya. Unajua kuna ule mtu anakuambia ni fundi, haujaona kazi yake, kuambia oh, sijui mimi ni fundi, sijui mimi ni fundi, lakini akikufanyia kazi anakufanyia kazi mbaya. Na hiyo ndio imefanya watu wengi wameharibiwa maroof. Unakuta roof unaambiwa kuna nyumba nimefanyia. By the way, watu wengi wamenipigia sana simu. Kama kuna ile interview tulifanya na ule jamaa anaitwa Nicholas Kioko, hizo nyumba ambayo mliona, by the way, hizo roofing mingi ni zenye nilibomoa kama mbili. I think hizo roof nilibomoa na nikaunda. Sasa hivi ukiona hiyo nyumba huwezi dhania ni nyumba ya kubomoa. Nadhani ni nyumba ambayo imeanza tu fresh. Na sasa kama tunabomoa tunatengeneza nyumba mzuri, na yenye sasa ni sisi tunaanza, sisi ndio tunaanza kutengeneza hiyo nyumba, sitatoka smart sana. Na ndio tunakuambia ukiwa hapo, ukiona hiyo nini yangu, hiyo video yangu, make sure hujanipitisha hiyo kazi ndio usifanyiwe kazi mbaya. Sisi kazi bwana hatubahatishi, sisi tunafanya kazi mzuri ndio mpate kutupea kazi. Na hata kazi yako ikiwa wapi, usiniulize ati kama nitafika huko, lazima nifike juu ni kazi tunafanya na tunafikia kila mtu mahali yako. Please tupee kazi, kazi yetu inaenda na mpango. Si ati unaniambia ati niamkie kesho nikuje, na kuna wengi, kuna mahali niko nafanya kazi kama hapa. Lazima tupangane vizuri. Ile siku ambayo mimi nimeongea na wewe lazima make sure nimefika, na kama sitakuwa nimemake nitakuambia, nitakupigia simu nikuambie sija make kuja juu ya hii na hii na hii. Kwa hivyo clan, mtupee kazi tuwafanyie kazi. Mimi nataka niwafanyie kazi. Ukitaka kuona kazi yangu zaidi, ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, search Musa the King of Roofing, utaziona kazi yangu pale. Nimepost kazi zangu zote hapo. Hizo roofing kazi ambayo mimi mwenyewe nimefanya, na ndio unaona clan wengi wameipenda kazi yangu, nataka niwafanyie roofing. Kwa hivyo usiogope kazi yako, hata ikiwa nje ya Kenya, juu sisi tuko Kenya, mahali panaitwa Narok, tunafanya kazi Narok, lakini kazi tunaenda kila mahali. Hatufanyii watu wa Narok peke yao, hata watu wa Mombasa, watu wa Kisumu, watu wa Kisii, manze tuitie kazi. Ukiwa mahali huko, ukiwa na kazi ya roof, please usikose kuniitia kazi. Mimi niko tayari nikufanyie kazi nzuri, kazi ambayo ina shortcut, kazi ambayo ni nzuri, roof ambayo hakuna siku regret. Na ndio maana niliamua ni record kazi zangu pale. Ai, nimechoka kubomoa manyumba ya watu bwana. Kila wakati tubomoe, kila wakati tubomoe. Manze, please, mwache kupea watu wenye wajui kazi. Mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri, kazi yenye ina shortcut, kazi ambayo hata nikikuwekea roof utaishi ukinikumbuka. Na najua utaniitia wengi sana. Ndio maana mimi nimeamua niwaoneshe kazi yangu bwana. Kazi lazima tufanyie kila mtu. Muache kuharibiwa manyumba. Tumebomoa nyumba mingi, lakini ni sawa, ndio watu wajifunze. Lazima ujifunze na mtu mwingine, ndio hata wewe usifanyiwe kazi mbaya. Sisi tuko tayari kufanyia kila mtu kazi. Nataka niunganishe hii joint. Sijui kama unaweza karibia hii joint vizuri. Waoneshe bwana, waoneshe kazi yangu bwana. Ona hiyo kitu venye imelala vizuri. Imeshikana vizuri. Sasa ukishafunga hivi, hii joint hakuna siku itaachana. Hiyo joint itakuwa strong na hiyo mbao itakuwa mrefu zaidi. Na tupate kutumia mahali ambayo tunafaa kutumia. Juu unakuta mbao ni fupi, sasa lazima uunganishe hivi. Lakini clan, mwache kupasua mbao fupi. Hizi mbao fupi inafanya roof inakuwa na joint mingi na si mzuri. Inafaa ukiunganisha mbao unaunganisha tu, huwezi ufai uunganishe mbao zaidi ya mbao 10. Inafaa ukiunganisha mbao ni 10 kuteremka chini. Sasa mbao itapatikana mrefu. Kama uko na miti kata long 20 ama 25. Hiyo ndio mbao mzuri inafaa kukatwa. Lakini hapa tumekuja tumepata mbao ya futi 10, 10, ile mrefu ilikuwa futi 10. Na sasa Hiyo mbao juu iko inatosha, kabidi amerudi msituni amepasua. Sasa tukamwambia sisi tunataka mbao long 20. Ukiunganisha mbao moja, unaunganisha mbao moja na inatosha kuliko unaunganisha mbao tatu ati ndio ifike kwa ile mbao moja unataka. Hiyo ni kazi mingi sana tunatupea. Jaribu kukata mbao mrefu mrefu ndio at least hiyo roof isikuwe na joint mingi. Juu roof ikiwa na joint mingi si mzuri. Nafaa ukiunganisha mbao unaunganisha mbao moja, mbao mbili peke yake, hii na hii inatosha. Lakini unakuta unaunganisha mbao nne. Mbao nne ndio itoshe. Si hiyo roof itakuwa na joint mingi na si mzuri. Inafaa unaunganisha mbao mbili peke yake na hiyo mbao ipate kutosha. Hii roof ndio tunataka kutengeneza huku. Huyu client alipenda kazi yangu pale, aliona pale kwa channel yangu ya YouTube. Akaniambia, "Ai Musa, unafanya kazi nzuri." Nikamwambia asante mimi. Hiyo ndio furaha yangu. Client wengi wamefurahia sana venye nimewafanyia kazi. Mimi kazi sitakangi shortcut. Baada ya mwezi mmoja mtaona hiyo kazi ambayo tutakuwa tumefanya hapa mahali panaitwa Melelo. Hapa sasa ndio tunafanya interview nyingine moja smart sana. Kali. Hii roof ni mimi sasa nimeanza fresh. Unaona? Sasa hii tulichapa last week na ile ingine huko nyuma. Sasa tunataka sasa tuanze ile ya juu. Tutengeneze hiyo roof vizuri, itokee vizuri, tumalize kila kitu ya hiyo roof. Malize hiyo kazi yote. Muone sasa ile roof ambayo mimi nafanya yenye mimi mwenyewe naanza kutoka chini ya roof. Mwanzo kujenga truss, kuunganisha mbao kama hizi, kujenga truss, kusimamisha, kufanya setting zote. Hii nyumba by the way mimi sijaitisha hata plan. Mimi plan bado nawaambia, mimi plan staki. Usikuje kuniambia ati ndio plan yangu. Mimi plan staki. Mimi fundi mwenye anaelewa kazi yake vizuri lazima akuwa anajua nyumba inafaa kutengenezwa aje roof. Lakini kama hujui plan, ukiona ule fundi ambaye anakuitisha plan, anakuambia ati nipee plan ya roof, achana na yeye, huyo hajui kazi, anakudanganya bure. Kwa nini hajui? Juu nyumba tayari imeshachorwa. Lazima ukuwe kama unaelewa kazi yako ukiwa fundi pale, inafaa ujue nyumba ikiwa ina plan inafaa kukaa aje. Na roof zangu si ya kutumia plan. Roof zangu zote nazitoa kwa hii akili. Hii akili imejaa roof mingi, imejaa design mingi sana. Hata nashindwa ndafanyia nani na nani. Design niko nazo mingi. Design mingi manze. Kwa hivyo ukiwa pale ukiona kazi yangu imekufurahisha, usikose kunipea kazi. Ndio unipee kazi, nikufanyie kazi mzuri. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari nikufanyie roof mzuri. Na mimi naenda na mpango. Tukimaliza hii tunaingia Ngong. By the way, huyu client wangu wa Ngong pole sana. Najua nimekuweka lakini lazima tuende na mpango. Kama kazi imekataa kuisha, itabidi uongoje. Juu siwezi shika kazi hapa na pale na alafu roof ya wenyewe iharibike. Hiyo sitakangi. Mimi nataka nikifanya kazi moja nimemalizana naye, hiyo kazi iniondokee. Niache huyo client akiwa amefurahia venye alifurahia kazi yangu, niache akiwa amefurahi. Ndio unaona nikimaliza kufanyia mimi client kazi, mwingine akikuja aone, anasema nani amekufanyia hii kazi? Kwa nini? Kazi yangu ni mzuri. Shortcut mimi sitakangi. Hiyo ni kitu nawaambia kila wakati, shortcut hatutaki. Kama unajua unafanya shortcut, please mimi usiniitie kazi. Mimi nataka kazi ambayo unafanya kazi mzuri. Roof unique. Na ndio unaona mimi nafanya roofing za kisasa. Mambo ambayo imepitwa na wakati, mwache kufanya roofing ambayo imepitwa na wakati. Saa hii tuko digital bwana. Tuko digital saa hii. Hatutaki shortcut saa hii. Saa hii sisi hatutaki kupita shortcut, tunataka kufanya kazi mzuri. At least ndio mtupee kazi kwa wingi. Kwa majina naitwa Musa, the King of Roofing. Kuna wengine wanauliza ati Wamaasai kama wanajua kazi. Kwani hizo roof yenye mumeziona pale, hiyo sio si ni mimi nimefanya na mimi ni Maasai. Si lazima tuseme ati usiwahi sema hatuwezi fanyiwa na kabila fulani ati kazi. Kama Mungu amebariki huyu mtoto wenyewe amejua kazi, kwa nini msipee kazi? Inafaa hata mkiona kazi mtu amefanya, mpeane manamba kwa kila mtu, mshare hiyo kitu, mseme Musa Anajua kazi mzuri, eh? Si ati mnasema ati oh, sijui fulani, sijui ni kabila gani. Tuache kabila, kabila ni mbaya. Mimi sasa kwa hii site yangu niko na Mkale, niko na Maasai, niko na Mkisii, niko na Mkikuyu. Mimi sichagui. Hata mimi sitaki kusemekana ati mimi ni Maasai, ati nimepea tu wa Maasai kazi. Mimi hapana, hiyo kitu nimekataa, hata Mungu hapendi hivyo. Mimi nataka nipee kila mtu kazi. Kama niko na kazi, ninakupea hata ukiwa kabila gani, mimi nakupea kazi. Mimi sichagui ati huyu ni fulani, ati huyu ni kabila hii. Hapana. Na hiyo nimekataa. Mimi lazima nifanye kazi. Kama niko na kazi, kama ni Maasai hana kazi, kama ni Mkikuyu hana kazi na niko na kazi ya kumpea, nampea. Hata mimi nimepewa na Mungu. Na hata ni Mungu ndiye amenibariki mimi ninapata kazi kama hii, napea wenye hawana kazi. Ndio unaona kazi yangu ni mzuri juu mimi sichagui kabila. Kwa hivyo kuna client alikuwa ananiuliza ati Wamasai wanajua kazi. Kwani Wamasai si watu? Ati kwani ati Maasai amejua kufanya kazi lini? Kwani nafanya saa hii? Mnaona kama hii si kazi nafanya ama hii sijui kufunga kitu. Hata unaweza kuta kuna mwenye hajui kufanya hii kazi na kufunga hii mkwa na amefanya zaidi ya miaka 10. Hata ukimwambia mkwa unaachanisha futi ngapi, anaachanisha futi 5, na ni kitu unaachanisha na 1 inch. La. Ninasema hivyo juu hiyo kitu iliniuma. Lakini by the way huyo client namfurahia juu amependa kazi yangu na amerudi akaniambia, "Musa, lazima unifanyie kazi." Hey. Kazi yangu ni mzuri, unanipiga lakini unarudi unanipea kazi bwana. Ama ujaribu upeane kazi, ufanyiwe kazi mbaya, urudi uniite nibomoe. Mimi niko tayari kubomoa, nimebomoa mingi. Bomoa roof mingi. Kwa hivyo ile kitu tu mimi nawaambia client, please msikubali kufanyiwa kazi na mtu mwenye hajui kazi. Tafuta Musa, the king of roofing. Hiyo sio jina peke yake. Ni kutenda bwana. Hii roof sasa tunataka tutoe kitu ingine kali bwana. Hii client imeipenda kazi yangu na lazima tumfanyie kazi nzuri.
Okay, nadhani unakumbuka niliwaambia all pass ukianza kufunga una make sure hii joint umeanzia mbali. Ukifunga kabisa uroll vizuri. Make sure tena joint ikiwa hapo umefungia mbali ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri. Ndio hii mbao sasa ukishika vizuri iko strong kabisa. Haiwezi leta shida hata kidogo. Hiyo mbao hata ukienda pale ujenge truss zako, una make sure hiyo truss iko strong vizuri tena zaidi. Hebu tuone vijana wangu wanafanya nini hapo. Okay, nadhani mnaona venye huyu jamaa anafunga hiyo mukwa. Mukwa inafaa ifungwe hivyo sasa vizuri, ndio hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri kabisa, ndio at least hiyo mbao ipate kuwa strong vizuri kabisa. Hebu angalia, tunafanya kazi mzuri pale, tuko mahali panaitwa Melelo bwana. Kazi tunafanya Melelo, leo tuko Melelo. Hebu mimi nataka kuambia mimi sifanya kazi na nataka kufanya kazi na nasema sitaka kusema ati mimi ati nafanya na huyu ati sifanya kazi na Maasai, sifanya kazi na Mkikuyu.
Hapana.
Hebu tuulize huyu jamaa ni kabila gani? Bro, mambo kwaje?
Poa.
Okay, inafaa uongeze sauti kidogo. Hebu simama. Huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Tumekuwa tukifanya naye kazi kitambo, lakini wakati sasa aliona kazi yangu ni mzuri, akasema ni mzuri ya joint na Musa the King of Roofing ndio apate ujuzi mingi. Unaonaje kazi yangu?
Ziko poa sana.
Kazi yangu iko sawa?
Kazi yako iko sawa kabisa.
Unawaambia aje wa Kenya?
Kwa Wakenya mjue huyu jamaa bwana. Huyu jamaa anatoa kapoa. Ako sawa.
Asante sana. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mpokot original.
Ule wa ndani.
Kutoka Kacheliba.
Kweli kweli kweli, asante sana. Ndio huyu mwingine, huyu ni my brother. Huyu ni ndugu yangu ananifuata. Huyu ni Maasai mwenzangu. Simama bwana, wacha kulala.
Nafaa kofia kama mzee.
Unasema aje Junior? Huyu ni anaitwa Junior.
Tunashukuru Mungu kwa hii kazi yetu, atuongezee nguvu ya kufanya kazi
Ehe. Sisi tunafanya kazi kila mahali, si ndio?
kila mahali.
Tunaenda kila mahali.
Tunaenda kila mahali, unaona vile unafunga hiyo all pass ndio joint ikuwe strong, ndio isikuwe weak.
Kabisa. Hebu angalieni ile kazi huyu jamaa amefanya. Hapa hakuna mtu hajui kufanya kazi. Sisi tunajua kufanya kazi yote. Angalia, hebu zoom hiyo picha vizuri ndio waone kazi yetu. Sisi hatubahatishi kazi. Lazima kazi tufanye vizuri sana. Unaangalia hizo joint venye ziko smart. Lazima make sure hiyo ambao umeunganisha vizuri na ni huyu jamaa ameunganisha. Endelea na kazi. Tuko na mwingine hapa. Wewe ni kabila gani Junior?
Mimi ni Maasai original.
Ule
Mimi ni ndugu ya Musa.
Musa the King of Roofing.
Yeah.
Umesoma?
Hapana, mimi sijaenda hata shule.
Eh?
Sijaenda hata shule lakini ujuzi iko.
Ujuzi iko. Ile kitu naweza waambia vijana, hebu chukua hiyo video vizuri. Ile kitu naweza waambia vijana, si lazima ukuwa tumesoma ndio upate kufanya kazi. Hapana, ukichukua ile kazi ambayo unafanya, make sure hiyo kazi umeiombea Mungu kila wakati, umetolea fungu la kumi, Mungu anakubariki na hiyo kazi yako. Unaona huyu jamaa hajasoma kama mimi, nimefika standard 3 na yeye hajasoma hata kitu. Na unaona kazi yake ni mzuri. Kazi yake si ati ni ile kitu naweza sema mambo mingi. Kazi yake inaonekana. Hebu acha tuone sasa huyu mwingine anaitwa, unaitwa nani wewe?
Mbogo Kevin.
Kevin. Tuko na Kevin hapa bwana. Ngoja tuambie ni kabila gani. Najua watu wengi wanasema mimi nafanya kazi na Wamaasai. Mimi sichaguangi. Nafanya kazi na kabila zote. Kevin, mambo?
Okay, poa sana.
Uko aje?
Niko fiti kabisa. Kwa majina mimi naitwa Mbogo Kevin. Natoka sehemu ya Kisii huko Kisii County, Kisii South District. Niko na hapa Narok na Musa the King of Roofing. Tunang'ang'ana ndio tunang'ang'anisha kujua hii kazi pole pole.
Kabisa.
Tunang'ang'ana nayo. Sisi tunatembea pahali popote Kenya. Ukitaka tufika hata Uganda, Tanzania, tunaweza fika kulingana na kazi. Kazi yetu ni nzuri, tunaomba tu kazi. Asante sana Musa. Sisi wote tuko under Musa the King of Roofing.
Asante sana. Manzeni mimi nawaambia hata leo tuko wachache, leo ndio tumeingia kwa hii site, lakini by kesho tutakuwa wengi. Leo tumekuja tu kuanza kujoin hizi joint vizuri, ndio kesho asubuhi tutaongezeka, tutakuwa wengi, tuanze kuwekelea truss, tuanze kujenga truss yetu pale juu, tuanze kusimamisha, tuanze kazi yetu. By hii wiki tutakuwa tumemaliza hiyo kazi ya roofing huku mbao, sio kazi yote, kupiga mbao yote ya roof pale, tutakuwa tumemaliza hiyo kazi vizuri, tutakuwa tumemaliza yote, itakuwa imeisha. Alafu sasa tuanze kuweka fascia board na ceiling za kuzunguka huko chini.
After kumaliza hiyo, tuanze sasa kuwekelea mabati. After 2 weeks tutakuwa tumemaliza project, tuanze new project pale mahali panaitwa Eldoret. Sisi kazi hatubahatishi, sisi tunafikia kila mtu na tunaomba sana mtupee kazi. Kazi ikiwa wapi, usiogope kuniitia kazi. Wewe unipee kazi, mimi niko tayari kukufanyia kazi. Kwa hivyo ile tu kitu mimi naweza waambia client wengi, na hiyo kitu nawakumbusha sana, usikubali kufanyiwa kazi na ule mtu ambaye haelewi kazi yake. Lazima umake sure ule mtu ambao unampea kazi, kama sio mimi, umake sure huyo mtu anaelewa kazi yake. Umake sure huyo mtu anaelewa ile kitu anafanya. Asikujengee nyumba urudi ukuje uniite nikubomolee. Lakini mimi sikatai, kama nyumba umefanyiwa vibaya na mimi nimekuambia uniite nibomoe, mimi niko tayari. Mimi nitakuja na nibomoe na nikujengee kitu mzuri. Lakini sasa shida itaharibu material, huyo fundi ataharibu material. Juu lazima sisi tuhitaji material zingine tufanye kazi mzuri. Hatuwezi ng'oa mabati na turudishe hiyo mabati, hapana. Lazima tu make sure mabati yenye umenunua tena ni mpya. Mbao ndio utatumia tu kiasi, lakini utaongeza mbao. Wacha nifikishe hapo. By kesho kutwa ndawachukulia video tena muone mahali tumefikisha kazi, alafu ndio muone kazi ya Musa the King of Roofing, kazi yangu iko aje. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ukipata mwenye anataka kufanyiwa roof, please mpe namba yangu, mimi niko tayari niwafanyie kazi. Asanteni sana, Mungu mbele.